Za kuwapa taarifa wananchi wote kwa ujumla, hususani mashabiki wa Yanga katika kilele cha siku ya wananchi, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kati ya Dar es Salaam Young Africans versus Kaizer Chiefs kutoka pale nchini Afrika Kusini. Kwa taarifa zaidi tuwasikilize Dar es Salaam Young Africans pamoja na CRDB wana haya ya kusema.
Soma na mlioyaona kuhusu Andre Mtine, majibu yake haya hapa. Kwa Kiswahili rahisi tunasema msiyempenda yupo. Hana pa kwenda mzee, kafika. Mtambue pia uwepo wa kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara wa benki ya CRDB Mr. Stephen Adil ambaye tupo naye hapa meza kuu. Unaweza ukapungia kidogo watu wasalimie. Tambue pia uwepo wa mkuu wa kitengo cha kadi hapa CRDB ndugu yangu Farid Saif. Hafla hii muhimu ambayo Young Africans tumekutana na Benki Bora Tanzania CRDB kwa ajili ya kwenda kusaini makubaliano maalum au mkataba kati ya klabu yetu na benki ya CRDB. Ni mkataba gani? Hapa sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mtendaji wa Young Africans Andre Mtine ambaye anatueleza kwa kina ni mkataba gani ambao Young Africans tumeingia na CRDB siku ya
Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Allow me to say to CRDB, all protocols observed. It's a pleasure and honor to be in this auditorium once again, especially given today's events. As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June. What is so special about this occasion today? The occasion is special because we've signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB, specifically for Mwananchi Week. To CRDB, our all-weather friend, would like to say thank you very much. Mwananchi Week, as you're all familiar with, has a lot of activities surrounding the week. This year, we're trying to make it a little different, a little more special. So we have a lot of activities lined up, including artists, etc. And I believe Ali Kamwe will be giving to you, the media, the public at large, and Mwananchi, the full program of the activities, which will include, obviously, amongst other things, CSR, etc. The big one is that on, well, every day is big for Mwananchi Week, but I mentioned the big one because the last day of Mwananchi Week is Mwananchi Day. And normally it is during this day where we remind you to come and meet all our new players who will be presented there. We remind you to come and see a very special match between Yanga and Kaizer Chiefs. As you all know, Kaizer Chiefs from South Africa is a club with a big history, just like Yanga. And I think it would be a fantastic experience for both Yanga, Kaizer Chiefs, and the fans to witness or to be at this occasion.
Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Habarini za asubuhi. Benki ni jamani, mnashindwa na Rayvanny. Benki ni basi. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia asubuhi ya leo kuwa hapa, lakini kwa upekee sana nimtambue kaka yangu Andrew Mtine ambaye ni CEO wa club kubwa Tanzania Young Africans. Nimtambue Ali Kamwe, director wa mawasiliano wa Young Africans, lakini vile vile nimtambue kaka yangu Faridi ambaye yuko pamoja na mimi hapa katika tukio hili.
Na nitambue pia viongozi wa benki ya CRDB, namuona head wa HRBP Martha, naona pia mahedi wengine ambao wametujoin, senior managers, wstaff wote wa CRDB, waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Niseme tu kwamba benki ya CRDB ikiwa kama benki kiongozi na benki ambayo inamsikiliza mteja, ni benki ambayo kila siku tutaendelea kufanya partnership ambazo zitatupeleka karibu na wananchi. Na kiukweli tumeangalia kwamba katika club ni ipi club ambayo inaweza ikatufikisha kwa wananchi vizuri, na Young Africans ni one of the clubs ambazo tumeziona zinakidhi vigezo vya kitaifa na vya kimataifa. Na nimesema kimataifa kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wote tumeifurahia sana Young African kwenye msimu uliopita, kwa sababu sio tu waliwafurahisha wananchi, lakini walitufurahisha Watanzania wote kwa sababu walienda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za watu. Lakini benki ya CRDB na sisi tupo kimataifa, tuko Burundi na tupo Kongo. Kwa hiyo wa kimataifa tumekutana, na ninaamini ya kwamba hili litaenda vizuri na tutawafikia kila Mtanzania katika kuhakikisha kwamba anapata huduma za kibenki, lakini vile vile tunamwezesha mwananchi kuichangia klabu yake bora kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wananchi wote Tanzania nzima, na naposema wananchi na naaminisha wale ambao wana kijani na njano kwamba benki yao ni benki ya CRDB na wao wanapaswa kufika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB na kujisajili ili waweze kutambulika kikamilifu na klabu yao ya Yanga. Lakini kujisajili tu hakutatosha. Kuna kuichangia klabu kupitia membership fee. Kwenye ile membership unaweza ukailipia kupitia benki ya CRDB, kupitia mawakala wa CRDB na kupitia sim banking. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ili kuiwezesha klabu yako, fanya haraka kuja kujisajili benki ya CRDB na uweze kuichangia klabu yako ya Young African. Na katika vitu kama hivi huwa vina gharama kubwa, na tunapokuwa tunafanya partnership tunachangia zile gharama za uendeshaji, na ndio maana tumeichagua klabu ya Young Africans kufanya nao kazi katika hili. Sasa nigusie tu kwa uchache bidhaa zetu ambazo tulizizindua siku chache zilizopita sisi na Young Africans. Tumezindua kadi ambayo inamwezesha memba wa Young Africans kuweza kujisajili kupitia benki yake pendwa, benki ya CRDB, na anapaswa kwenda kwenye tawi lolote na kutoa kadi yake aliyokuwa nayo ama taarifa ambazo anazo, na sisi kulingana na kwamba tumeshaunganisha mifumo yetu ya benki na mifumo ya klabu, tutaweza kuzipata taarifa zake zote na tutaziweka kwenye kadi yake ya benki. Kwa hiyo ile kadi ya benki ambayo utaipokea, na of course hizi zilizoko hapa mbele ni mfano, zitakuwa na membership lakini zitakuwa na card number pamoja na account number. Kwa hiyo kadi moja itaweza kuplay vitu viwili, kwa maana ya kwamba itaweza kuplay kama kadi ya klabu ya wanachama, lakini vile vile kama kadi ya benki, na itaweza kutumika ndani na nje ya nchi. Lakini wakumbushe kitu kimoja kwamba ukiwa umeifungulia hii account benki ya CRDB utapata kitu kinaitwa cover assurance. Cover assurance ni bima ya maisha ambayo inakuwa ni kwa yule mtu ambaye ni card holder na mwenza wake, lakini kwenye mwenza wake hapo sisi tumeenda mpaka wake wanne, tukielewa kwamba wakina Ally Kamwe wanaweza akachukua mke wa pili, wa tatu mpaka wanne. Na kwa kutingisha kichwa huko naamini unakubaliana na mimi. Yeah, anasema ni sahihi kabisa. Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa kuja benki ya CRDB ni wananchi wote, tunawakaribisha kuja benki ya CRDB. Lakini vile vile tuna promotion ya mpaka tarehe 5 mwezi wa 8, ambaye atakuja kujisajili atapata kadi bure, na hii inapatikana tu benki ya CRDB, sio benki nyingine yoyote. Kwa hiyo mwananchi usichelewe, nenda kwenye tawi lolote la benki ya CRDB uweze kupata usajili.
Ukiona una maswali unaweza ukatupigia kupitia namba zetu ambazo unapiga bila kulipia hali yoyote, na sisi tutakupa maelekezo mazuri namna nzuri ya kuweza kupata kadi yako na kujisajili kwenye klabu yako. Sisi tutakuwa na Yanga kwenye wiki ya Mwananchi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na of course mengine sitayazungumza, haya ni ya Ally Kamwe, ingawaje jana tulikubaliana kwamba hatazungumzia mambo ya jana, nimeona ameyakumbushia leo, lakini naamini tutaendelea vizuri kuanzia hapa kwenda mbele. Basi niwashukuru sana na niwatakie wiki njema ya Mwananchi, na mjiandae vizuri kupata kilicho bora kutoka katika benki yenu pendwa ya benki ya CRDB. Asante.
Asante sana kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara wa CRDB Stephen Adili. Sisi Young Africans tunajivunia sana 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 kuwa karibu na benki ya CRDB. Kwa nini? Kwa sababu CRDB ni benki inayomsikiliza mteja. Sisi huku nje tunao mashabiki wengi, wanachama wengi ambao wanataka kujisajili kwenye mfumo wetu. Mahala pekee rahisi ambapo tunajua watapata huduma bora ni hapa CRDB. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kushirikiana na nyinyi. Nikushukuru sana kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara Stephen Adili. Nikushukuru sana mkuu wa kitengo cha kadi Farid Seif. Nikushukuru sana pia mtendaji mkuu wa Young Africans